Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya usiku huu wa saa 9, kinyume na miunganiko yote ya nguvu za giza inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Ninaenda kinyume na hila zote. Nataka niombe sasa, kama kuna muunganiko wao wowote wa nguvu za giza, roho za mateso, miunganiko ya magonjwa na miunganiko iwayo yoyote, nataka niende mbele za Bwana niombe sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakuja mbele zako kwa rehema na neema, e Bwana. Ninakuja mbele zako kwa nguvu isiyo ya kawaida ndani ya usiku wa saa 9, ile nguvu uliyoiachilia isiyo ya kawaida, Roho Bwana. Ninaenda kinyume na hila zote za miunganiko ya giza. Roho Mtakatifu, naenda kinyume na ndoto mbaya ambazo ndugu huyu ameziota zenye miunganiko ya uharibifu katika ulimwengu wa roho. Ninakata miunganiko ya giza katika jina la Yesu. Ninakata miunganiko ya giza, roho za miunganiko katika ulimwengu wa roho ambazo zimeunganika na kuzimu. Ninaikata ile miunganiko ndani ya maisha yako, miunganiko yoyote iliyofanyika na adui, miunganiko yoyote iliyoshikilia maisha yako, miunganiko yoyote iliyoshikilia afya yako, ni miunganiko yote iliyoshikilia amani yako, katika jina la Yesu ninakata miunganiko yote, miunganiko ya umaskini ndani ya maisha yako ninaikata leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, asante, maana kila ndoto ambayo mtoto wako huyo ameiota yenye miunganiko ya uharibifu, ninaiharibu miunganiko ile sasa kwa mafuta uliyoachilia ndani yangu asubuhi hii, kwa nguvu ulizoziachilia katika madhabahu hii usiku huu, e Mungu aliye hai, kwa ajili ya kuwakomboa watoto wako kinyume na miunganiko ya giza. Ninaharibu miunganiko ile kinyume na madhabahu za giza zinazodai miunganiko ndani ya maisha haya, madhabahu za familia zilizojiungamanisha ndani ya maisha haya, madhabahu ya familia, mapepo ya familia yaliyojiambatanisha katika maisha haya. Ninaharibu madhabahu zile, ninaharibu miunganiko ile katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante, maana kila pando usilolipanda we Mungu uliye hai linang'olewa usiku huu, e Bwana, na kila muunganiko usio muunganiko wako Roho Bwana unaenda kukatika. Nami ninakata miunganiko yote ya giza, roho chafu za kuzimu ninazikata zile miunganiko ya giza inayopitia madhabahu za kifamilia, ninakata miunganiko ya giza inayopitia kwenye laana za ukoo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakata kila uharibifu uliokushikilia unaotokana na ukoo wenu, ninakata uharibifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninabatilisha ule uchawi wa familia yenu, ninabatilisha ule uchawi wa ukoo wenu unaokufuatilia wewe, unaofuatilia maisha yako, unaofuatilia ndugu zako. Ninabatilisha sasa kwa jina la Yesu. Ninabatilisha madhabahu za ukoo, ninabatilisha laana za ukoo, ninabatilisha uchawi wa ukoo unaokufuatilia na kukutesa. Ninaamuru sasa uachilie katika jina la Yesu zile madhabahu za ukoo, ule uchawi wa ukoo, ile miunganiko ya uharibifu kutoka kwenye ukoo iliyoshikilia ndoa yako hata kufanya ndoa yako ikakosa amani. Ninabatilisha kwa jina la Yesu madhabahu za ukoo zilizoshikilia uchumba wako hata ukashindwa kuolewa, hata ukashindwa kuoa, zile madhabahu zilizokushikilia ninazing'oa usiku wa saa 9 huu, ninaziharibu zile madhabahu, ninakata miunganiko katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Laana za ukoo, uchawi wa ukoo, madhabahu za ukoo zinazozuia usifanikiwe, zilizoshikilia uchumi wako, ninazing'oa na kukutenga nazo. Ninakutenga na madhabahu za ukoo zilizoshikilia uchumi wako kama Bwana aishivyo, katika jina la Yesu. Bwana amenipaka mafuta kuharibu kamba za kuzimu, kuharibu madhabahu ya ukoo, kuharibu miunganiko inayokutesa, kukuletea umaskini, miunganiko ya ukoo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante maana umedhamiria usiku huu, Mungu aliye hai, kukata madhabahu zote za ukoo zinazoleta magonjwa ndani ya maisha haya, roho za uchawi zinazoleta magonjwa ndani ya maisha haya, roho chafu zinazoleta magonjwa ndani ya maisha haya, ninazibatilisha zile roho chafu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninazing'oa katika jina la Yesu. Kama nabii wa Bwana ninatamka na vitu vinatokea, ninaharibu madhabahu hizo hivi navyoongea.
Madhabahu zinaachia maisha yako. Hivi ninavyoongea, madhabahu zinaachilia maisha yako. Hivi ninavyoongea, mateso yanaondoka ndani yako. Hivi ninavyoongea, hila za uharibifu zinaachia ndani yako. Hivi ninavyoongea, unapokea uzima, unapokea uponyaji, unapokea nguvu mpya, unapokea ushindi mpya. Ninakutenga na madhabahu za miungu migeni, ninakutenga na hila zote za madhabahu ya miungu migeni, roho chafu, madhabahu zote zisizomwabudu Mungu wa kweli, madhabahu zote zisizolitaja jina la Yahweh, zisizozitaja jina la Jehova, zisizolitaja jina lako Mungu liye hai, katika jina la Yesu, madhabahu zote zenye muunganiko na maisha haya, zisizo madhabahu zako Mungu, ninazibomoa katika jina la Yesu. Zile madhabahu zilizoamka na kushikilia maisha haya, kuondoa amani ndani ya maisha haya, ninazibomoa hizo madhabahu katika jina la Yesu. Ninaziharibu hizo madhabahu zinazoleta mateso ndani ya maisha haya, zinazoleta mateso ndani ya maisha haya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu liye hai. Madhabahu zote ninazing'oa, roho chafu zote ninazibatilisha, hila zote za uharibifu ninaziharibu ndani ya maisha yako. Ninakutangazia uhuru katika jina la Yesu Kristo. Ninakutangazia uhuru katika jina la Yesu Kristo. Kilichoshikilia fedha ndani ya maisha yako kinaondolewa usiku wa leo. Natamka mwisho wa kilichoshikilia fedha ndani ya maisha yako, kilichozuia fedha kukujilia ndani ya maisha yako, kinachozuia utajiri kukujilia ndani ya maisha yako, ninaking'oa usiku huu kama nabii wa Bwana. Ninayatamkia maisha yako, ninayatabiria maisha yako, ninayatamkia malango yako, ninayatabiria malango yako. Yatazuia uharibifu wote, lakini hayatazuia fedha kuingia. Uharibifu wote utanyamazishwa kimya kwenye malango, lakini malango yatakuwa wazi kupokea utajiri kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Malango yako yako wazi. Ninayatamkia malango yako katika ulimwengu wa roho. Enyi malango funguka, enyi vichwa vya malango inuka, mfalme wa utukufu apate kuingia. Enyi vichwa vya malango amka, kwa jina la Yesu Kristo. Utajiri upate kuingia ndani ya maisha haya, fedha ipate kuingia ndani ya maisha haya. Ninakupeleka viwango vipya vya kumiliki fedha kwa jina la Yesu. Hautamiliki fedha uliyomiliki hapo awali. Bwana anakupeleka utukufu hadi utukufu, from glory to glory, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. It's from glory to glory, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Kutoka utukufu hata utukufu, kutoka nguvu hata nguvu, katika jina la Yesu Mungu aliye hai. Asante kwa maana maneno haya ni roho, maneno haya yanamfuatilia ndugu huyu, maneno haya yanakufuatilia wewe unayenisikia, unapelekwa viwango vipya. Maana zile madhabahu za miungu migeni zilizoshikilia maisha yako zikaachilia roho ya mateso, zikaachilia roho ya umaskini, ninaziangusha leo na zimekwisha kuanguka. Madhabahu zile za giza zilizoleta muunganiko wa mateso ndani ya maisha yako zimekwisha kuanguka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema zako. Asante kwa ushindi ndani ya maisha haya. Ninafungua nguvu mpya ndani ya maisha haya. Ninafungua ushindi mpya ndani ya maisha haya. Uchumi mpya unaamka tena, fedha zinamiminika tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu, zile madhabahu za miungu migeni zilizoshikilia maisha haya kuleta madeni, kwa jina la Yesu ninabatilisha roho za madeni, ninabatilisha roho za kudaiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninabatilisha roho za madeni, ninabatilisha roho za kudaiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hautadaiwa tena. Ninatamka kama nabii wa Bwana, ninayaongelesha mazingira yako kama Yesu alivyoongea na ule mtini nao ukanyauka kutoka shinani, nami ninaongea na maisha yako, ninayakausha na kuyanyausha madeni ndani ya maisha yako kutoka shinani, ninayanyausha yale madeni kwa jina la Yesu Kristo, maana si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Ninayanyausha yale madeni kwa upako wa Roho Bwana, ninayasambaratisha yale madeni kwa nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Ninabatilisha madeni, ninabatilisha kudaiwa kwa jina la Yesu. Roho za madeni, roho za kudaiwa ninazing'oa ndani ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninayathibitisha maisha yako na kuyatangazia amani, amani, amani. Mfalme wa amani apate Kuingia ndani ya maisha yako. Ninaamuru amani kwa wewe ambaye ninaona mtu mmoja asiye na amani hivi ninavyoongea, amani inaingia kwa jina la Yesu. Roho chafu zilizoshikilia madhabahu iliyoshikilia maisha haya, kuleta hali ya msongo wa mawazo, kuleta hofu, wasiwasi na mashaka, ninabatilisha uharibifu huo, ninaubatilisha msongo wa mawazo, ninabatilisha uharibifu kwenye mawazo, ninabatilisha mawazo katika jina la Yesu. Vita inayopiganiwa kwenye mawazo, ngome ya mawazo na fikra, ninaiangusha ndani ya maisha haya. Hautakamatwa tena na mawazo, hautakamatwa na msongo wa mawazo katika jina la Yesu. Ninabatilisha msongo wa mawazo, ninabatilisha uvamizi kwenye mawazo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Roho ya hofu haitashikilia maisha yako tena. Enye nguvu za giza, enye madhabahu za giza mliojiungamanisha na maisha haya na kuleta hofu, ninabatilisha hofu katika jina la Yesu. Ninabatilisha hofu katika jina la Yesu. Ninaing'oa hofu ndani ya maisha yako. Ninang'oa mateso yatokanayo na hofu, maana maandiko yanasema hatukuwa watumwa kwa ile roho ya utumwa iletayo hofu, bali tumefanyika wana. Kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nami nalithibitisha hilo neno usiku huu, e Bwana, ndani ya maisha yako unayenisikia, haukupokea roho ya utumwa iletayo hofu, bali ulipokea roho ya kufanyika mwana, ambayo kwa hiyo unalia Aba. Usiku huu utalia Aba, hautapokea hofu tena, hautashikiliwa na hofu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninaamuru yote ulionayo, unayoyapitia, nayo yapite kwa jina la Yesu, sawa sawa na neno la Kristo. Mambo yote yatapita, lakini neno la Bwana litasimama. Ninalisimamisha neno la Kristo ndani ya maisha yako, ninalitabiria kwa neno la Kristo, ninayatamkia maneno haya kwenye maisha yako, ninalitamkia neno la Kristo ndani ya maisha yako. Ninaruhusu yote yaliyokushikilia, roho zote za mateso na zipite sasa kwa jina la Yesu. Ninaamuru roho za mateso zipite ndani ya maisha yako, ziondoke ndani ya maisha yako. Mateso yawayo yote yapate kusambaratika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Enyi kuzimu, enyi kuzimu, ewe Lusifa na malaika zako mlioshikilia ndoa ya ndugu huyu, mmeshikilia mahusiano ya ndugu huyu, kama Bwana ishivyo na kwa nguvu ambazo Roho wa Bwana ameziachilia ndani yangu na kwa mamlaka ya kinywa niliyoachiliwa, ninayang'oa madhabahu zote za giza mlizoweka na miunganiko yenu mlioleta ndani ya ndoa hii. Ninabatilisha miunganiko ya giza ndani ya ndoa hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninabatilisha miunganiko ya giza. Roho Mtakatifu, ninaamuru sasa ukatembee kwa nguvu ndani ya maisha haya, batilisha miunganiko ya giza. Ninang'oa roho chafu zilizoleta faraka kwenye ndoa, zilizoleta faraka kwenye mahusiano. Hivi ninavyotamka, mahusiano yanarejea, ndoa iliyokufa inaamka tena, mahusiano yaliyoondoka yanarejea tena kwa jina la Yesu. Kama Bwana ishivyo, ndoa inarejea, mahusiano yanarejea, faraka inaondoka kwa jina la Yesu. Faraka inaondoka kwa jina la Yesu. Ndoa inaondoka kwa uharibifu kwenye ndoa inaondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninakata kata kwa jina la Yesu mahusiano ya nje, ninayang'oa mahusiano ya nje alionayo mme wako, alionayo mke wako, ninayang'oa mahusiano yale kwa jina la Yesu. Ninayang'oa mapepo aliyoshikilia mahusiano ya nje na kuleta makahaba kwenye ndoa yako, ile miunganiko yote ya mahusiano ndani ya ndoa hii nje ambayo yameshikilia ndoa hii, ninayang'oa yale mahusiano yote, ninang'oa ile miunganiko yote ya kikahaba iliyovamia ndoa yako, iliyovamia mahusiano yako, iliyovamia uchumba wako. Ninaing'oa ile miunganiko leo katika jina la Yesu. Ninaiharibu ile miunganiko leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa mafuta yako, asante kwa nguvu zako, asante kwa ushindi wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatamka maisha yako kuinuliwa tena. Ninatamka maisha yako kupelekwa viwango tena, kutoka utukufu hadi utukufu. Ninaamuru sasa kila kilichokushikilia kipate kung'oka na kuachia maisha yako, amani ya moyo ikapate kuingia. Ninatamka ushindi. Hivi ninavyoongea, hakuna miunganiko tena ya uharibifu ndani ya maisha yako. Zile ndoto mbaya Nimezibatilisha kwa damu ya Yesu. Hakuna maimbilizio, hakuna miunganiko utakayoipata tena ya uharibifu. Haijalishi umelala ukaota unafanya tendo la ndoa na mtu usiyemjua ama anayemjua. Haijalishi ukalala umeota unakula vyakula. Haijalishi ukalala ukaota uko porini, uko sehemu unakimbizwa, upo sehemu unavamiwa. Uvamizi wa kila aina nimeufuta kama nabii wa Bwana ndani ya maisha yako. Nimefuta uvamizi wote, nimefuta uvamizi wote, nimefuta uvamizi wote. Miunganiko ile nimeikata kwa jina la Yesu, nimeikata kwa jina la Yesu. Wewe ni huru, wewe ni huru, wewe ni huru. Ninaongea na wewe ambaye unaumwa wakati huu, unayeumwa wakati huu, ninatamka neno la uponyaji. Nitakaposema amina, madhabahu zote za giza zilizoshikilia afya yako zinaenda kubomoka. Nitakaposema amina, madhabahu zote za giza zilizoshikilia amani yako zinaenda kubomoka. Nitakaposema amina, roho za mateso zilizoshikilia maisha yako zinaenda kuanguka kwa jina la Yesu. Ninatamka uzima ndani ya mwili wako, ninatamka uzima ndani ya mwili wako, ninatamka uzima ndani ya mwili wako kwa jina la Yesu. Natamka uzima ndani ya maisha yako, natamka uponyaji ndani yako, natamka uhuru wa ndani ndani yako. Roho za mateso hazitashikilia maisha yako tena. Mateso ninayabatilisha, hayatashikilia maisha yako tena. Magonjwa hayataona maisha yako tena. Ninang'oa magonjwa kwenye system ya mwili wako, ninayang'oa magonjwa kwenye afya yako, ninang'oa magonjwa kwenye ufahamu wako, ninang'oa magonjwa kwenye tafakari yako. Roho za mateso, roho za mateso, hila za mauti zilizoshikilia maisha yako, hofu ya mauti ambayo inaingia ndani ya maisha yako na kuwaza unakufa, nasema hautakufa. Kama nabii wa Bwana ninaondoa hofu ya mauti ndani yako kwa jina la Yesu, na ninatabiri na kutamka ya kwamba hautakufa. I declare and decree that you will never die. Hautakufa bali utaishi, utayasimulia matendo makuu ya Mungu. Ninatamka kama Bwana aishivyo, na kwa jina la Yesu hautakufa bali utaishi, utayasimulia matendo makuu ya Mungu aliye hai, utatembea kwenye ushindi. Ninaharibu madhabahu za miungu migeni zilizoshikilia hali hiyo na kukuachilia hali ya mateso yaletanayo na hofu za mauti. Ninabatilisha miungu migeni, haitasimama tena kwa jina la Yesu. Miungu migeni iliyoshikilia maisha yako haitasimama tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa neema yako, asante kwa nuru yako, asante kwa mkono wako wenye nguvu katika jina la Yesu. Ninatamka uzima na ushindi kwa watoto uliowazaa kwa jina la Yesu, watoto unaoishi nao. Ninatamka uzima na ushindi katika jina la Yesu kwa watoto, kwa majina yao. Mungu ni roho, anawajua watoto wako, anayajua majina. Ninavyoongea wewe unayenisikia, watoto wako kuna nguvu mpya inawavaa mahali walipo, wawe mashuleni, wawe ulio nao, wawe wamelala, wawe wako wapi, ninawafunika kwa damu ya Yesu, ninawafunika kwa nguvu yako Roho Bwana, ninawafunika kwa ushindi wako, ninafunika kwa mafuta yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa maana watoto hawa wamefunika kwa damu yako, wamefunikwa kwa ushindi wako. Hakutakuwa na magonjwa, hakutakuwa na uvamizi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Ninaenda kinyume na roho chafu za uvamizi, spiritual attack, hazitakushikilia wala hazitakuona. Plani zote za uvamizi wa nguvu za giza, roho chafu zilizopangwa kuja kukuvamia ghafla, hazitapata mamlaka wala hazitafanikiwa kwa jina la Yesu. Uvamizi wao wowote hautafanikiwa. Uvamizi wa magonjwa, uvamizi wa kukosa amani, uvamizi wao wowote hautafanikiwa ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Sawa sawa na neno lako, lolote mtakalolifunga duniani na mbinguni litakuwa limefungwa. Nami ninafunga any spiritual attack, ninaifunga katika ulimwengu wa roho. Roho chafu za uvamizi ninazifunga ndani ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Pokea ushindi ndani ya maisha yako, pokea neema ndani ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki. Wewe ni mshindi sana. Maombi haya ni ya ushindi sana ndani ya maisha yako, na utashuhudia hali ya wepesi kuingia ndani ya maisha yako. Ile uzito unakuta umeondoka, hali ya wepesi utaona imeingia ndani ya maisha yako. Uta experience hali ya tofauti kuanzia leo, mara baada ya maombi haya uta experience, utadhihirisha hali ya utofauti usio wa kawaida. Mungu wangu akubariki na uwe na alfajiri njema, Unaweza ukashika sadaka yako ya kujiambatanisha na maombi haya ya saa 9, halafu nami nitaomba kwa ajili yako. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya sadaka ambazo mtumishi wako huyu amezishika kwa ajili ya kuikamilisha ibada hii, e Mungu aliye hai, ili kila lililoombwa katika ibada hii lifanyike agano ndani ya maisha yake, lifanyike kuwa agano ndani ya maisha yake. Roho Mtakatifu, asante kwa sadaka hii, nami naisongeza katika kiti chako cha enzi. Sadaka hii ikawe ni manukato katika kiti chako. Sadaka hii, e Bwana, ukairidhie Mungu aliye hai, ukaipokee na ikaachilie nguvu ndani ya maisha ya ndugu huyu aliyoitoa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, nikiomba na kushukuru, amen. Mungu wangu akubariki. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba zifuatazo: 0686953030 au 0625953030 au 0744982517 au 0713842123. Mungu wangu akubariki na uwe na alfajiri njema. Amen.